Kusudi tuongoze katika tafakari fupi. Yesu aliwaambia wakuu wa makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ua, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu akampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao, akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaompa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, Mungu wetu hapendi usanii, hapendi kubikubiku, anapenda udhati, commitment au seriousness. Neno natumia maneno hayo. Anapenda udhati, anapenda kile anachoweka mbele yetu kwa ajili ya safari yetu ya kuokoka, tukipokee na kukitumia ipasavyo, pamoja na kwamba tangu maumbile yetu, tangu alipotuumba, ametujalia vile vile akili na utashi. Halazimishi mtu, halazimishi mtu. Mimi wanapofika wanandoa ambao wanapita kwenye changamoto ya mahusiano, na nafanya juhudi ya kuongea na mmoja mmoja, alafu baadaye nawaita wote wawili. Lakini kati ya maneno ambayo daima huwa nawaambia sisi mapadre au wachungaji sio chombo cha dola, sio polisi, sio jeshi sisi.
Sisi tunakushauri, tunaweza kukufafanulia ubaya na uzuri wa kinachoendelea, lakini bado uamuzi unabaki kwako au unabaki kwenu ninyi wanandoa, kwa sababu hata viapo vyenyewe vya ndoa mliweka ninyi. Tena padre aliuliza kabisa, mmefika hapa kufunga ndoa kwa hiari na kwa moyo radhi? Lakini hata kabla ya hapo, sema tu wengi wetu tunabatizwa tukiwa watoto wachanga, lakini utaona wakati wa Pasaka tunarudia tena ahadi zetu za ubatizo. Unaulizwa utamke kwa hiari yako, unamkataa shetani? Tena hata padre akiuliza katika wingi, akauliza mnamkataa shetani, lazima wewe ujibu namkataa. Usemi tunamkataa, namkataa. Udhati dhati. Lakini ninapoelekea ni hapo, ni kwamba Mwenyezi Mungu katika neno lake leo, pamoja na mafundisho mengine mengi yaliyomo, kipindi hiki cha Kwaresma, Mwenyezi Mungu anatupa fursa ya kumrudia. Mwaliko huo ulianza Jumatano ya Majivu kwa kinywa cha Nabii Yoeli, nasema nirudieni mimi. Sasa hizo ni fursa hizo Mwenyezi Mungu anatupatia. Tuko huru kwa mujibu wa utashi na akili tuliojaliwa kuamua wenyewe, lakini tukubali matokeo ya maamuzi yetu. Simulizi hii tuliyoisikia, mfano huu aliotoa Bwana Yesu, una fundisho liko hapo. Tunatumiaje fursa ambazo Mwenyezi Mungu daima anaziweka katika mazingira yetu kwa ajili ya kutuokoa? Tunazitumiaje? Hapa tumesikia huyo mtu aliyekuwa na shamba lake alipangisha kwa wakulima. Utaratibu huo huu nadhani hata kwetu huko, kwamba mmoja mkulima anaweza kupangisha shamba lake kwa watu. Kwa hiyo ulikuwa ni utaratibu wa kawaida kabisa katika jamii ya Kiisraeli. Ndio maana Bwana Yesu Mungu anaweka mbele yetu ni kwamba hapa Mwenyezi Mungu anamzungumzia mwanaye pamoja na manabii waliokuwa kabla yake, lakini anamzungumzia mwanaye ambaye wana wa Israeli walimkataa, na hatimaye kama tutakavyosikia kwenye Juma Kuu kwa uzuri zaidi, Juma Kuu endelea, walimuua, walipoteza hiyo fursa. Alafu linaulizwa swali hapo, atafanyaje? Atawafanyaje hao kulima huyo bwana mwenye shamba? Jibu likatoka hapo kwamba atawaangamiza, atawaua, alafu lile shamba atawapangisha watu wengine. Na Bwana Yesu anaufafanua mfano huo kwamba ufalme wa Mungu, fursa za kuokoka daima Mwenyezi Mungu anaziweka kwetu. Na Mtakatifu Paulo waraka wake kwa Wakorintho tuliosoma siku ya Jumatano ya Majivu ulituambia saa ya wokovu ni sasa, kutumia fursa zilizoko kwa ajili ya wokovu. Ndugu zangu, ukipata nafasi ya kwenda nje ya nchi huko utagundua kwamba sisi bado tuna bahati.
Sisi huku kwetu bado tuna bahati kubwa. Unaona parokia hii tuko mapadre wawili na watatu wanafunzi. Masista sasa hao ndio usiseme, idadi kubwa kabisa ya masista. Nenda Marekani huoni tena sista, utaona mmoja mmoja sana, wachache tena hao mmoja mmoja, na wenyewe wanavaa kiraia tu, huwezi hata kuwajua kama ni masista. Naanza na masista kwa sababu daima ni wengi zaidi kuliko mapadre, lakini hata mapadre ni shida tupu. Sasa hivi parokia nyingi zinafungwa huko, au unakuta paroko mmoja anaongoza parokia kadhaa. Mimi nilipata nafasi ya kwenda kuhiji kule Rudi Ufaransa, tukaenda kusali kanisani, hata kwaya hakuna. Padre alichofanya alibonyeza kaseti ikaanza kuimba wimbo, ukisha anabonyeza, anaendelea na ibada, alafu anabonyeza tena, ndio kwaya. Sisi kwetu bado fursa zipo, tunazitumiaje? Haya mambo ya jumuiya ndogo ndogo unayoyaona yanatuweka pamoja, yanatustawisha. Yalianzia Amerika ya Kusini, nadhani huko bado yana nguvu nguvu kidogo, lakini Marekani huyaoni. Mimi ndugu zangu, nawaalikeni tafakari ya leo, tumia kila fursa mtu wa Mungu unayoipata kwa ajili ya wokovu wa roho yako. Tumia kila fursa unayoipata kwa ajili ya wokovu wako. Kesho vijana watakusanyika Boko huko kwa ajili ya hija. Sasa tumuombe Mungu hao vijana kule waende kweli kutumia fursa hiyo kujinufaisha kiroho. Vinginevyo mikutano kama hiyo wakati mwingine ni shida tupu. Na kuwaweka vijana pamoja wakati mwingine ni shida tupu. Lakini neno la Mungu leo, simulizi hii, mfano huu anaotoa Bwana Yesu ni kutualika wewe na mimi, tumia kila fursa, tuwe Wakristo kweli. Kituo cha 14, Yesu anazikwa kaburini na sisi tumeomba tuwe Wakristo kweli. Tumia fursa. Na mara ya mwisho mahali fulani nadhani nilidokeza kidogo kwamba mambo mazuri kama haya, mshawishi na mwenzako unayeishi naye karibu pale, mshawishi naye haje. Mbona unamshawishi mwende wote kwenye mpira kwa uwanja wa Taifa? Mshawishi uje naye kanisani. Tumia fursa hizi kwa ajili ya roho. Nenda jumuiya, tumia fursa. Nilitaja kuhusu ndoa kidogo pale mwanzoni. Tumia fursa kuombea familia yako inayopita kwenye changamoto. Piga magoti, tafakari juu ya msalaba wa Bwana, ujifunze kuchukua msalaba. Baadhi ya mambo kwenye familia yavumilie. Huo ni msalaba. Joto, baridi, kiu, jirani. Si tumevitaja hapo. Tumia fursa hizo. Lakini hata mengine yanayotajwa wakati wa Kwaresma kusaidia wahitaji, ni fursa hizo. Mtakatifu Bernardi anasema hawa watu tunaowasaidia duniani kwenye changamoto za maisha ndio watakao tupokea mbinguni, kwamba watakufa kabla yetu au tutakufa kabla yao, lakini anasema huu ndio umati utakaotushangilia huko mbinguni.
Atujalie ujasiri wa kutumia fursa anazotupatia kila mara kwa ajili ya wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.